Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Wanaume wengi wamegundua wadada wengi wana higia ya zizi. Namna ya kutongoza huwa ili kupata, atatanguliza nataka kukuoa na ndoa utakubali. Utaanza kupigia simu kwa kutumia SMS za mapenzi kiasi utenda na kuamini kuwa huyu sasa anakunioa. Na wengine hupeleka kwa lengo nisha wewe kuwa yupo serious sana kukuoa. Kwa udhaifu wa wanawake eka na kabla ya hatua ya ndoa jikuta ushakuwa chombo chake cha starehe. Unashangaa siku zinakatika, miezi inaenda na hakuna ndoa wala uchumba tena. Mara unajikuta umeshazalishwa na hakuna ndoa, kila ukiuliza anajipanga. Una kwenu, unawapa wazazi wako aibu na kuwaji anapotafuta ndoa. Ukishamkubalia atopoteza muda kukuoa kwa sababu alishaweka malengo. Ukiona anakuzungusha, oh, najipanga, oh, unajua alienda na kurudi, fahamu bado hajafanya maamuzi, bali bado anajanisha na Hadija muoaji na aliyekupenda na kuhitaji kukuoa hawezi kuwa na amani kuwa nawe mbali kwa kuogopa kukupoteza. Mwanadada, ishi kwa akili na tahadhari sana ikiwa una lengo la kuolewa au kwa lengo la ndoa. Basi hakikisha unajiheshimu. Akikwambia anataka kukuoa, basi akuoe, usije subiri. Kumbe unasubiri meli uwanja wa ndege. Muombe sana Mwenyezi Mungu akupe mume mwema. Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu au Kikristo, mambo ya kufanyiwa haraka. Watu wakipendana waozesheni haraka. Hii itasaidia kuepusha fitina na madhambi. Mtu akifa azikwe haraka kwa sababu awai matendo yake, kama ni mema akare matunda ya mema yake, kama ni maovu apokee adhabu zake. Mtu akitaka kusilimu asilimishwe haraka, asije kubadili mawazo, shetani naye yupo kazini. Watu wakigombana uwapatanishe haraka. Mambo haya manne yanatakiwa kuharakishwa katika dini au katika Uislamu. Ni dini nyepesi sana kwa wanaofuata kanuni na misingi ya dini. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata mafundisho yangu kila siku.